Anakuofa kitu ambacho tunakiita passing ability kwenye final third, robo tatu ya mwisho ya kiwanja. Ile passing ya Chama ilikuwa ni super sana. Ile pasi ambayo alikuwa anaipiga kwa Kispaniola tunaiita la pausa au pasi mpoozo. Kuna jinsi ambavyo anapooza afu anatoa pasi, mshambuliaji anajikuta ni yeye mwenyewe anafunga easy kabisa. Mpaka mashabiki muda mwingine walikuwa wanalalamika Chama anaipooza timu, lakini sio kweli, yeye ndo alikuwa anaamua tempo ya mchezo, jinsi gani Simba wacheze kwa kasi au wanakwenda slow. Ni kitu ambacho Chama alikuwa anaofa kwenye inside 10. Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule pale ameondoka, Simba wana struggle kutengeneza nafasi katikati ya kiwanja, wameondokewa na mchezaji muhimu na hawajaweza kureplace namba yake. Yes, walikuwa wanahitaji box to box midfielder na wamempata Kanoute kwa sababu Mzamili Yasini alikuwa hana consistency, anachokupa leo sicho ambacho atakupa kesho.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Kanoute, yes, walipata nafasi kwamba box to box wamempata, lakini walikuwa wanahitaji replacement ya Chama. Larry Bwalya for me nadhani anapendeza sana pia akiwa anacheza kama box to box midfielder, na hususa kama unahitaji kwenda kushambulia. Ni offensive minded player, ni mtu ambaye anapenda sana kushambulia, lakini kwenye final third kuweza kuifungua defense, kiukweli katika hizi mechi ambazo nimeweza kumuona bado hajaweza kunishawishi. Kwa hiyo nategemea kumuona Didier Gomes da Rosa jinsi gani ambavyo atakwenda kuwafungua wapinzani. Nadhani siku sio nyingi wanakwenda kukutana na Galaxy ambaye tayari yupo kwenye mashindano na wanahitaji kwenda kucheza mchezo wa kuweza kuwafungua na kupata magoli. Jinsi gani ambavyo watatengeneza nafasi. Jana nimeona wana struggle kwenye second balls. Alikuwa anamzungumzia Mugalu jinsi ambavyo amekosa magoli, lakini kiukweli yeye amekuwa ana seti kwa ajili ya huu mstari wa nyuma ambao ulikuwa na Miquissone, Chama maybe na Morrison wamekuwa wanafunga sana magoli, lakini jana the ambavyo alikuwa ana seti kwenda kwa kina Sakho na Larry Bwalya na Dilunga jana, zile second balls zote zilikuwa zinaokotwa na Aucho na nani huyu Yannick
Yep.
Bangala.
Bangala, zote zilikuwa zinaokotwa. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani kwamba kwenye final third, kwenye robo tatu ya uwanja pale mwisho pale kuna mtu ambaye anakosekana, na sijui kwa nini hawakuweza kuingia sokoni maybe kwenda kumchukua Soze, kwa sababu unaona timu zote ambazo wanakwenda kukutana nazo, utamtaja Kaizer na Lebogang Manyama yupo pale, utamtaja Ahli Cairo yupo na Majid Hafisha anacheza. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mtu ambaye ni forward thinker, muda wote anafikiria kuifungua defense ya wapinzani. Ndio mtu ambaye ameondoka Simba na kwa sasa hakuna replacement. So
Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo pia wako ambao wanazungumza kama shabiki sana wa Simba, HD hakustahili kufanyiwa sabu mapema kiasi kile. Hassan Dilunga.
Mwalimu anakuwa ana mapendekezo yake, na kwa kiasi kikubwa mechi first half ilichezwa zaidi eneo la katikati. Dilunga alikuwa anacheza kama left midfield, lakini muda mwingi alikuwa anakuja eneo la katikati. Alichokifanya Gomez ni kujaribu kubadilisha formation na kujaribu labda kuondoka zaidi kwenye eneo la katikati ambapo Yanga walikuwa wanaonekana tayari wamedhibiti vizuri. Mimi sijaona kama kulikuwa kuna tatizo lolote Dilunga kuingia. Tatizo ambalo lilikuwepo ni kwamba Boko alivyoingia impact yake haikuonekana kubwa kiasi hicho. Bado Simba alikuwa anaonekana wana struggle kwenye kuzitumia nafasi ambazo wanazitengeneza. For me sifikiri kama Simba jana walikuwa na tatizo kubwa sana kwenye kutengeneza nafasi. Walitengeneza nafasi za kutosha. Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuzitumia hizo nafasi ndo ilikuwa ni ngumu kwenye huyo mtu wa kuzitumia hizo nafasi, lakini kwa chance ambazo walizipata, kama angeweza kutumia hata nusu, inawezekana hata angeweza kuondoka na ushindi jana. Tatizo kubwa la Simba jana lilikuwa ni kwenye kuzitumia hizo nafasi ambazo wamezitengeneza.
Walizipata.
Kukompea saa nyingine wachezaji, kumfananisha huyu na huyu, huwezi kupata suluhu ya hivyo vitu hata siku moja. Hata ufanye nini, hadi dunia igeuke hivi. Chama hawezi kuwa Bwalya hata siku moja. Wala kama unataka kutafuta, yes, atabaki kuwa Chama.
Chama tabaki kuwa ni Chama.
Na naweza nikakuruhusu labda uende popote, huwezi kumpata Chama mwingine. Chama atabaki kuwa Chama. Na watu kitu ambacho labda kinaweza kikawa kinawachanganya, Chama alikuwa ana offer vitu viwili ndani ya Simba kwa wakati mmoja. Kwanza ni playmakers, lakini vile vile alikuwa ana offer assist, achana na magoli yake. Unaweza ukawa na playmaker lakini akawa hakupi assist. Mfano Chelsea wana Jorginho. Jorginho ni deep lying playmaker lakini hakuofi assist. Kitu ambacho alikuwa anakifanya jana Bwalya, yeye alikuwa anacheza kama playmakers, na haswa kipindi cha kwanza Muda mwingi alikuwa yupo eneo zaidi karibu na eneo la Young Africans, alikuwa anacheza mbali na safu ya ulinzi ya Yanga, na tunasema kwa playmakers hilo ni jukumu lake. Saa nyingine muda wote anatakiwa kuscan nafasi huru ipo wapi na yeye ndiye akakae ili akireceive mpira ajue anaichezesha timu kuanzia wapi, kama anaamua kuipeleka timu faster ama hold mpira kiasi fulani, kitu ambacho Bwalya kwa kipindi cha kwanza alikuwa anakifanya vizuri sana. Kipindi cha pili akawa anacheza eneo la juu kidogo. Tunasema kama mchezaji unamuona ana struggle kutengeneza assist ama mchezaji mwenye zile instincts za kuwa huyu anaweza kuprovide assist, anakuwa na sifa kama nne. Moja ni passing technique, uwezo wake wa kupiga pasi. Bwalya ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Season iliyopita alikuwa anapiga through ball nzuri tu na anaweza kupiga pasi ambazo zinaweza kubreak lines za timu pinzani. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni positioning yake uwanjani. Anaweza kutafuta maeneo ambayo ni sahihi yeye kuweza kupokea mpira, alafu akiwa kwenye hilo eneo sahihi la kupokea mpira ndio tunakuja kitu cha kwanza, passing technique. Anaweza kupiga pasi sawa, upo kwenye eneo sahihi, lakini una uwezo wa kupiga pasi. Nafikiri Bwalya anacho hicho kitu. Kitu cha tatu ni IQ ya mchezaji mwenyewe. Kama unataka kutengeneza assist, wapi unatakiwa upige pasi fupi, wapi upige pasi refu, ni muda gani sahihi wa kuweza kupiga mpira kwa mshambuliaji wako. Sifikiri kama kitu ambacho Bwalya vile vile kinamshinda, anacho kwa kiasi kikubwa. Kitu cha nne na cha umuhimu zaidi ni kuwaelewa wachezaji ambao unacheza nao. Unacheza na Mugalu. Mugalu unajua ukimpelekea mpira wa aina gani anaweza kuutumia na kufunga. Akiwa blindside ya defender unatakiwa umpigie through ball ya aina gani. Bwalya na Mugalu season iliyopita yote wamecheza Simba kwa pamoja. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wanajuana. Kitu ambacho sifikiri kama Bwalya atashindwa kutengeneza assist. Kwa kiasi kikubwa kilichomnyima jana kutengeneza assist, first half alikuwa anacheza mbali na eneo ambalo lilikuwa linamsababisha yeye kuweza kuprovide assist. Kipindi cha pili ni kwamba ukizungumza yote kwenye mpira huwezi bado kusahau ubora ambao utaonyeshwa na opponent ambaye unacheza naye, ndio ataamua kwamba ufunge goli ama usifunge goli.
Ndio. Ama usifunge.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa kipindi cha pili utasema kilichomnyima Bwalya asitengeneze hizo assist ni ule ubora alokuwa nao Young Africans, lakini kwa vitu vinne vyote nilivyovitaja, sifa hizi nne nilizozitaja za mchezaji ambaye anaweza kutengeneza assist, kwangu naona Bwalya anavyo.
Naam, habari.